My heart can never tell me lie. See, I know you love me like I love you. You feel the same way up on you lie. Baby, only go home, I die for you. Sasa usitishwe na nakupenda sana. Gambia, I want you to know you the one I love. Nakupenda sana. Oh, I want you to know, yeah, you the one I love. Nakupenda sana. I wanna, oh, I want you to know, nakupenda sana, nakupenda sana.
Mwanahaz Bilioni, na tumaini wewe ni moja kati ya watu ambao hii story kikweli kabisa itaugusa, lakini pia utakuwa na mambo mengi sana kuongea. Straight kutoka kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii leo, story ambayo imevuma zaidi ni Diamond kuwa mwanamuziki humble kuliko wasanii wote tunaowafahamu. Ukiachana na mambo ya social media platforms, Diamond wanasema ndo mwanamuziki mpole kuliko wasanii wote tunaowafahamu. Nikimuuliza Gigimana atanijibu vizuri, nikimuuliza Mbaluru atanijibu vizuri, lakini nazungumza na Mwana Hasbilioni pia niweze kusikia yeye anazungumzaje kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Kumekuwa na post nyingi sana kuhusiana na hili ya kwamba miongoni mwa wanamuziki wa pole, Diamond ni mwanamuziki mpole sana kuliko Rayvanny, na Diamond ni mwanamuziki mpole sana kuliko Alikiba, Diamond ni mwanamuziki mpole sana kuliko Harmonize, Diamond ni mwanamuziki mpole sana kuliko Jux, Marioo, Ben Pol, lakini pia na wale ambao unawafahamu wewe ambao unahisi kwamba na wao ni wapole zaidi kwa upande wako. Watu wanazungumza hivyo, lakini nimepata ya time pia kuweza kupita sasa kwenye comment section. Naomba niusogezee comment section chache ambazo ninazo kwa ajili yako, uweze pia kusikiliza watu wanasemaje, halafu na wewe pia utatupa confirmation ya kile ambacho unakiamini. Je, wewe unaamini lipi? Unaamini ambacho wanakizungumza wao ama unawaamini wewe kile ambacho wewe unacho? Naomba nisome of course moja kati ya post ambazo binafsi nimekutana nazo. Nimepata nyingi mno, lakini naomba nisome hii moja tu. Huyu ameandika hivi, ilianzia Twitter ndo ikaja Instagram. Twitter waliandika hivi: nimegundua Diamond ni msanii mpole, mnyenyekevu na mkarimu sana kuliko wasanii wote Tanzania. Twitter ikawa imetembea hivyo. Nimegundua Diamond ni msanii mpole, mnyenyekevu na mkarimu sana kuliko wasanii wote Tanzania. Ilikuwa ni moja kati ya post ambazo ziko Twitter. Kuna mtu alitweet na mara baada ya kuweza kuitweet wakai screenshot wakileta Instagram, Instagram kugachafuka. Nikusomea comment ya kitu ambacho kimejitokeza kwenye moja kati ya watu wengine pia wao ripoti. Huyu aliandika hivi: hili halina ubishi. Akachukua kwanza ile picha ya Twitter akaileta, akasema hili halina ubishi, hajawahi gombana na watu, ila watu ndio wanaogombana na yeye. Kiuhalisia Diamond ni mtu poa sana. Yeye alizungumza hivyo Mwana Hasbilioni. Sasa unaambiwa wananzengwa kariamsha. Watu wakasema acha masiala bwana, usidutanie. Kuna mtu ambaye anaitwa Noel underscore December December anasema hivi: uposti wewe na ujijibu wewe. Wewe ni mtu wa hovyo hovyo sana, kichwa chako ni kichwa kama ya akamtaja kiongozi. Of course nisingetamani sana kumtaja, na baadaye akasema kwamba na nimegundua kichwa yako pia ni kama ya mtu mwingine anaitwa Aristote. Ametania paka chapia emoji za kucheka sana. Lakini pia nimepata comment ya anaitwa Prama Minja anasema hivi: shituka brother, hiyo ndoto unayoota sio poa. Ila kila mtu anayo maoni yake. Nyie wenye vipato na majina makubwa lazima mseme hivyo, maana mnapata chochote kitu kila mtoapo hizo kauli, ila sisi wenye hali duni hatuyaoni hayo. Ndo maana nikasema hiyo Ni ndoto. Moja kati ya comment ambayo nimeisoma hapa na imeandikwa kwa urefu sana, naitwa Plama. Maneno mengine ni mengi kidogo hapa, lakini pia nimeipata Kemgunda Industry anasema hivi, kwani ulikuwa hujui? Akamtukana akasema, wewe mtu mwenye pesa haongeagi. Hii ni kauli pia ambayo inabidi niache kwa bwana Haris Billion. Kweli mtu mwenye pesa waga ongei. Porojo tunazo sisi wana Billion tu. I don't know. Maybe pia kuna wana Billion ambao wako vizuri pia kipato. So kama mimi, au sio? Lakini pia nimepata comment ya Matunya_Platnumz akasema, tangu nikujue leo ndo umeongea cha maana. By the way, huu ni shabiki number 1 kabisa Diamond, inaonekana anaitwa Matonya_Platnumz. So anatumia hata jina la Platinum. Ukiachana Matonya, nimepata pia comment nyingine bwana. Ni kutoka kwa anaitwa Avenge, anasema hivi, usiku wa kuamkia leo nimeota niko naye, mfikisheni ujumbe, hebu huenda naye akaniota japo hatujuani, au sio? Nimekupata. Vanessa anasema hivi, angekuwa mnyenyekevu asingedai milioni 600 toka kwa Harmonize, hapo tungejua kweli ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu waga adai hela. Noma. Kutoka kwa Dagana wa Kigoma. Noma ile jina. Nadhani hii ni account official ya wauzaji wa dagaa za Kigoma. Anasema hivi, hiyo haipingwi mkuu. Okay. Hiyo haipingwi mkuu. Mabula anasema hivi, yani ni hatari sana bro. Jamaa ana hekima sana na nidhamu na anawashauri wazuri. Okay. Okay. Mabula nimeipata hii. I am Grace anasema sana, yani ni mtu poa mno. DiamondPlatnumz akamtagi na akasema endelea hivyo hivyo, akampigia pia makofi. Du, noma. Nimepata chawa wa Insta anasema kwa hiyo hizo picha mbili labda, ila sio hivyo unavyotuambia. Of course picha ambazo zimetembea sana Twitter zilikuwa ni picha ambazo zinamuonesha DiamondPlatnumz akiwa amevaa kikofia, ambazo anaonekana kama yuko humble fulani hivi. Picha sijafanikiwa kuzileta hapa kwa haraka, lakini I know utakuwa umeona picha nyingi za DiamondPlatnumz. Niambie tu kwenye comment, na ningetamani pia nikuache na hii exclusive.
My heart can never tell me lie. See, I know you love me and I love you too. You feel the same way up on the line. Baby, only go I die for you. Sasa usitishwe na nakupenda sana. Gambia, I want you to know you the one I love. Nakupenda sana. Oh, I want you to know, yeah, you the one I love. Nakupenda sana. I want you to know, nakupenda sana, nakupenda sana.
Usisahau kusubscribe, kulike